Naitwa Jafari Juma Nyaigesha, mstahiki meya manispaa ya Ubungo. Kwanza niwashukuru sana chama cha madereva Tanzania, madereva malori pamoja na mabasi, lakini pamoja na madereva wote niwashukuru sana kwa kupata hili wazo la kuweza kutoa damu, kuchangia benki ya damu. Ni jambo ambalo ni wazo zuri sana kwa Watanzania wote, na kwa kweli damu waliokusanya leo damu nyingi sana, inakwenda kusaidia maisha ya Watanzania. Na kama unavyojua, lazima benki yetu ya damu iwe na akiba ya damu. Pia madereva hawa ambao sio wa Dar es Salaam tu, kama ulivyosikia wametaja Tunduma, wametaja Arusha, wametaja Mwanza, wametaja kila kona, wamechangia na tukapata karibu madereva 378 nchi nzima wameweza kuchangia damu kwa siku ya leo. Lakini pia wametaja kwamba wana matatizo mbalimbali, nami nimeahidi kwamba nimezichukua, nitakutana na mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa, tutakaa mezani, tutazungumza kuweza kuzuia changamoto zao. Kwa hiyo hii barabara zikiwa nzuri sana, ni pamoja na ajali zinakuwa ndogo. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kufanya kazi kubwa sana ya ujenzi wa mabarabara kwa njia ya lami.
Kwa majina naitwa Hassan Dede, mwenyekiti wa taasisi ya madereva inaitwa Institute of Long Distance Truck and Bus Drivers Association. Pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya na neema ya kuweza kufika mahali hapa na kubuni wazo letu na kuweza kulifanikisha na kulisimamia. Ikiwa leo ni siku ya dereva Tanzania, wazo hili tumelitengeneza siku ya dereva Tanzania itakuwa inafanyika kila tarehe 25 ya mwezi wa 11. Leo tarehe 25 takribani madereva 380 na wameshiriki kuchangia damu katika mikoa mbalimbali. Kama walengwa wanaosababisha ajali au tunaoingia kwenye ajali, tumeamua kujitoa kuchangia damu ili kurudisha kwenye jamii inayotuzunguka. Tunajua fika Wizara ya Afya inafanya kazi kubwa. Lazima sisi kama jamii na sisi kama madereva na sisi kama viongozi tuwe na vitu vya kubuni kila siku kuweza kuisaidia nchi yetu ya Tanzania, hususan wizara husika kama tulioigusa kwa leo.
Kwenye shughuli ya kuchangia damu salama nilikuwa kama msemaji. Niwapongeze madereva waliojitokeza kuchangia damu salama. Lakini pia niwaombe wale madereva ambao hawakupata nafasi ya kuchangia, kwa sababu tarehe 25 kila mwaka itakuwa ni siku ya dereva, basi niwaombe wajitahidi mwakani waweze kuchangia.
Tumepata damu nyingi na damu ambayo itatusaidia sisi kama madereva pamoja na familia zetu. Lakini pia ni muombe mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, atuangalie sana kwa upande wa madereva. Tunapata changamoto nyingi sana barabarani. Ukiacha changamoto nyingi za barabarani, pia hata kwa waajiri wetu tuna changamoto kubwa sana ambazo kiutaratibu, kiuwazi huwezi kuzijua, lakini kiundani ukikaa na madereva au viongozi wa madereva au wanaharakati unaweza ukazijua kwa umakini zaidi, na ni changamoto ambazo zinapelekea mpaka kupoteza baadhi ya madereva, kupoteza uhai wao au maisha yao kwa sababu ya mizigo tunayobeba au kwa sababu ya nchi tunazokwenda na nchi ambazo tunahudhuria. Kwa hiyo ningemuomba mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia aliangalie hili kwa jicho la pili na kutujaribu kututatulia sisi madereva changamoto zetu na jinsi tutakavyoingia kwenye nchi za watu na jinsi tutakavyoishi kwa usalama wetu sisi ambao ni madereva.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.